Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik, alayka minni jami'an salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar. Sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan 'azima. Al-Imam Ali ibn Abi Talib Amirul Mu'minin alayhi salam, jina lake ni Ali, baba yake ni Abu Talib au kwa jina jingine akiitwa Abdu Manaf. Mama yake Al-Imamu Ali alikuwa akiitwa Fatimatu bintu Asad ibn Hashim. Babu yake Al-Imamu Ali alikuwa akiitwa Abdul Muttalib ibn Hashim. Ndugu zake wa kiume walikuwa watatu. Wa kwanza aliitwa Talib, wa pili aliitwa Aqil, wa tatu aliitwa Jaafar. Dada zake walikuwa wawili. Wa kwanza alikuwa Ummu Hani na wa pili alikuwa Jumana. Kuzaliwa kwake Al-Imamu Ali alayhi salam amezaliwa yaumul Jumua, siku ya Aljumua, mwezi 13, mwezi 13 au tarehe 13 min shahri Rajab, mwezi wa Rajab, fil Ka'bati al-Mukarrama, ndani ya Al-Kaaba tukufu. Na kuzaliwa huko ilikuwa ni baada ya kuzaliwa kwa Mtume bi 30 sana, kwa miaka 30. Sifa za Al-Imamu Ali, alikuwa rubu'ul qama, alikuwa si mrefu mno wala si mfupi mno. Alikuwa ni hasanul wajhi, alikuwa na uso wa kupendeza. Kaanna wajhahu alqamar, kama vile unavyoona mwezi, kipande cha mwezi, mwezi 13, 14 na 15. Na alikuwa si mweupe mno, weupe wake ulikuwa unakwenda ila sumra, unakwenda kwenye weusi kidogo. Alikuwa aridhu sadr, alikuwa na kifua kipana, alikuwa na mabega mawili mapana, alikuwa na ndevu ambazo zinapendeza, zinapendezesha kifua chake. Alikuwa ni ghalidhu la adalat, alikuwa na misuli iliyokuwa ya kiume ya kisawasawa. Uislamu wa Ali huwa awwalu man adhhara islama. Ali ndiyo mtu wa kwanza aliyedhihirisha Uislamu. Wake zake maarufu, wake zake mashuhuri, wa kwanza ni Maulati wa Sayyidati binti ya Mtume Muhammad Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Muhammad wa ali. Katika wake zake mashuhuri ni Khawla bintu Jaafar ibn Qais ibn al-Khathamiya.
Katika wake zake ni Ummu Habib bintu Rabia. Katika wake zake ni Ummul Banin, wama adraka man hiya Ummul Banin. Ummul Banin bintu Huzam bin Khalid bin Darim. Katika wake zake maarufu ni Laila bintu Mas'ud Daramiya. Katika wake zake maarufu ni Asmaa bintu Umais Al-Khathamiya. Katika wake zake maarufu ni Ummu Said bintu Urwa ibn Mas'ud Thaqafi. Watoto wake wa kwanza wao ni Hasan, wa pili ni Husain, wa tatu ni Muhammad aliyejulikana kwa jina la Abil Qasim, mwingine ni Amr, mwingine ni Abbas, mwingine ni Jaafar, mwingine ni Aun, mwingine ni Abdallah, mwingine ni Muhammadul Asghar, mwingine ni Ubaidullah, mwingine ni Yahya. Mabinti wa al-Imamu Ali, wa kwanza alikuwa ni Zainabul Kubra, wa pili Zainabu Sughra, wa tatu ni Ruqayya, mwingine ni Ummul Hasan, mwingine ni Ramla, mwingine ni Nafisa, mwingine ni Ruqayya As-Sughra, mwingine ni Ummu Hani, mwingine ni Ummul Kiram Jumana akiitwa vile vile Ummu Jaafar, mwingine ni Umama, mwingine ni Ummu Salama, mwingine ni Maimuna, mwingine ni Khadija, mwingine ni Fatima. Kunia zake ni Abul Hasan au Abul Husain au Abu Sibtain au Abu Rayahanatain au Abu Turab. E wallah, na hili la Abu Turab alipewa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laqab za al-Imam Ali, alikuwa akiitwa Amirul Mu'minin. E wallah, alikuwa akiitwa Al-Murtada, alikuwa akiitwa Al-Wasi, alikuwa akiitwa Haidar. Haidar, wama adraka man huwa Haidar, ili lina habari kubwa jina hili. Alikuwa akiitwa Yaasubul Mu'minin, yani kiongozi wa waumini. Alikuwa akiitwa Yaasubuddin. Khasaisi zake, mambo ambayo Ali anayo hayana mtu mwingine yoyote. Katika khasaisi zake, wulida fil Kaaba walam yulad biha ahadun min qablihi wala min ba'dihi. Katika khasaisi zake hizo, Ali alizaliwa ndani ya Al-Kaaba. Hakuna mtoto yoyote kabla ya Ali aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba, na wala baada ya Ali hakuna mtoto yoyote aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba. Ni yeye pekee aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba, mahala ambapo watu wote wakiswali wakiomba Mungu wanaelekea hapo hapo ndani ndipo alipozaliwa Ali. Katika khasaisi zake, akha Rasulullah lamma akha baina almuslimin. Tume kabla ya hijra alifanya undugu Makka, akamchagua khalifa wa kwanza Abu Bakar na Umar, akawafanya ndugu. Akamchukua Uthman bin Affan na Abdurrahman bin Auf akawafanya ndugu. Akachukua Talha ibn Ubaidillah na Zubair ibn al-Awwam akawafanya ndugu. Ali akabakia hana ndugu. Mtume akamtangaza Ali akamwambia, anta akhi fi dunya wal akhirah. Akamwambia wewe ni ndugu yangu, sio hapa duniani tu, hapa duniani na kesho akhira. Allahu akbar. Hizi ni khasais. Hakuna mtu aliambiwa ni mtume wewe ni ndugu yangu hapa, ni Ali peke yake. Katika khasaisi zake, Allahu akbar, hamilu liwai Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Yeye ndiyo alikuwa akibeba bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika vita alivyopigana Mtume. Lakini si hivyo tu, katika khasaisi zake, mambo special ambayo hayako kwa mwingine, amarahu Rasulullahi fi saraya wa lam yaj'al alayhi amira. Naomba salawatu kwanza kwa hili. Mtume sallallahu alayhi wa ali alikuwa akituma vikosi kwenda kwenye mapambano, alikuwa akimchagua Ali awe ni kiongozi wa hicho kikosi. Sitaki nitaje kikosi cha mwisho cha kikosi cha Usama bin Zaid kilichokuwa na wazee waheshimiwa, alafu akachaguliwa mtoto mdogo hapo ndani, lakini kwenye hicho kikosi Ali hakuwepo. Ewa. Sasa vikosi vyote alivyoviteua Mtume, hakuna kikosi alitumwa Ali katika hicho kikosi akafanywa yeye yuko mwingine ni kiongozi, yeye ni mtu anayefuata. La, vikosi vyote alikuwa yeye ndio kiongozi. Katika khasaisi zake, balagha anir rasuli surata Baraa. Iliposhuka suratu Baraa, ukiufungua msahafu, ukifungua Quran, sura zote zimeanza na bismillahir rahmanir rahim, ila suratu Baraa, sura hii pekee, sura ya vita, sura ya mapambano. Sura hii iliposhuka, Mtume sallallahu alayhi wa ali alimpa mmoja katika masahaba, akamwambia nenda kaisome siku ya Arafa. Alipoanza kwenda akaja Jibril. Allahu akbar. Jibril akamwambia Muhammad, Muhammad, naomba utume mtu haraka akaichukue ile sura akaisome Ali bin Abi Talib, la yuballighu anni illa ana au rajulun min ahli baiti. Haruhusiwi kufikisha ujumbe kama huu isipokuwa wewe mwenyewe au rajulun min ahli baiti, au mtu katika watu wa nyumbani kwangu. Akakabidhiwa Ali kwenda kuutangaza ujumbe huu. Alipouchukua kwa yule sahaba, akarudi kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, je, kuna chochote labda kimeshuka kibaya? Akamwambia la, isipokuwa nimepewa amri fulani, ndio aende akaitangaze sura hii. Katika khasaisi zake, Ali ibn Abi Talib alitangazwa rasmi mwezi 18 mfungo 3 Dhilhijja mwaka wa 10 wa Hijiria, mahala panaitwa Ghadir Khum. Alitangazwa rasmi kama kiongozi, kama khalifa, kama mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad baada ya Mtume kuondoka duniani, salawatullahi wasalamuhu alaihi. Na akapewa bai'a kama khalifa fil khamisati wa thalathin, fil khamisati wa thalathina min alhijra, mwaka wa 35 wa hijiria. Ala kulli hal, mji wake mkuu wakati wa utawala wake ulikuwa ukiitwa Kufa katika miji ya Iraki. Wanahabari wake media, wanahabari wake walikuwa ni An-Najashi na Al-A'waru Shani. Pete ya Ali ibn Abi Talib, kito chake kilikuwa kimeandikwa Allahul Malik wa Aliyun abduh. Sio Aliyun khalifatu Rasulillah, Allahul Malik, Mungu mfalme, na Ali ni mtumwa wake, mtumwa, abad, abid, abad ni mtumwa wake. Vita vyake baada ya Mtume alipigana vita vya Jamal na vita vya Siffin na vita vya Naharawan.
Bendera yake aliyoitumia katika vita hivyo vitatu ni rayatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atharuhu athari zake alizoziacha Ali, ya ilaha illallah, ni nyingi, lakini kwa sababu maarufu watu iko mikononi mno, ni Nahjul Balagha. Wama adraka ma huwa Nahjul Balagha. Athari hiyo aliyoiacha, moja katika athari zake, sitaki nielezee hapo. Bodyguard wake alikuwa ni Salmanul Farisi au Salmanul Muhammadi. Mwandishi wake alikuwa bwana mmoja akiitwa Abdullahi ibnu Abi Rafi. Shahada ya Alimamu Ali, shahada yake ni upanga aliyopigwa ni Ibnu Muljam Almuradi Alkhariji alaihi laainullah. Upanga huo alipigwa mwezi 19 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka wa 40 wa Hijiria, wakati akiwa katika swala ya alfajiri kwenye msikiti wa Kufa, na akafa kifo cha shahada usiku wa mwezi 21, yani kama leo, mwaka huu ambao tumeutaja. Kaburi lake lipo mahala panaitwa Ghari, hivi sasa pakiitwa Najaful Ashraf. Na mwanzo alizikwa kaburi likafichwa, lakini baadaye likadhihirishwa na kuonyeshwa kwa watu, na leo hivi kwenye kaburi lake ni sijue nieleze kitu gani, ni mahala ambapo pamekuwa ni kimbilio la watu wote, ni kimbilio la wenye matatizo, ni kimbilio la watu wenye ilmu, ni kimbilio la kila kitu. Usiku huu wa leo, naomba sote kwa pamoja nuazi Maulana sahiba zamanina, naomba sote tumpe pole mjukuu wa Mtume, imamu wetu wa 12, al-Imamu sahibu zaman, kwa sababu imamu ndiyo mwenye msiba mkubwa, ndiyo aliyefiwa leo, na yeye yuko hai, yuko na sisi, hata kama hatumuoni kwa sababu ya macho yetu yaliyojaa maasiya, macho yetu yaliyojaa madhambi. Adhama Allahu laka la ajri sayyidi ya ibn al-Hasan, pole ewe kiongozi wangu, pole imamu wangu kwa msiba huu mzito uliokukumba usiku huu wa 21. Naomba sote tuseme wa imama, wa imama, wa imama, wa aliya, wa aliya. Siku hii ya leo ni siku hasa ya kuita hivyo kwa ajili ya Imamu al-Hujja, kuwa naye pamoja na kumpa pole. Lakini naomba vile vile usiku huu wa leo, Ali amejeruhiwa, amezungukwa ni wanawe, damu inamtirizika, mwili wote umembadilika, sumu imepanda mwili mzima, wanawe wanamuangalia. Naomba tushirikiane na wanawe sote tuseme wa abata abat, wa imama, wa aliya. Huu ni msemo ambao usiku huu wa leo ambao ulikuwa ni usiku mgumu kutoka ile siku ambayo Ali ibn Abi Talib alayhi salam alitoka usiku, lakini kabla ya kutoka alikuwa akifanya ibada usiku mzima, mpaka wanawe wakamwambia, mbona baba leo hulali? Mbona hata hupumziki kidogo? Ummu Kulthum ambako ndio alifuturi nyumbani kwake, futari mnayoitambua ile futari ya kizuhudi. Anamwambia baba, mbona hupumziki hata kidogo? Ali anamwambia Ummu Kulthum, ya bunayya la tabki, mwanangu naomba usilie, mimi umri wangu umekusha malizika, mimi si mtu wa kuishi tena hapa. Inni raaitu saata rasulallah, muda si mrefu nimemuona mtume fi manami, ndani ya usingizi. Mtume ananiambia, ya Abal Hasan innaka qadimun ilaina an qarib. Ya Abal Hasan, siku sio nyingi wewe utakuja kwetu, siku sio nyingi wewe dunia tena sio mahala pako pa kuishi. Yajiu ilaika ashqaha, atakuja yule mtu muovu, atakupiga upanga, upanga utaingia juu ya kichwa chako, utazama ndani, damu itatoka kwenye kichwa itafika mpaka kwenye ndevu zako. Kutoka siku hii ya leo, baada ya Ali kupigwa upanga, alipokuwa anatoka usiku ule, anajua kwamba ni usiku wa kifo, ananyanyua mikono, anamwambia Mungu, Allahumma barik li fil maut, Mungu naomba unibariki, unipe baraka katika huu msiba. Allahumma barik li fi liqaik, Mungu naomba unibariki katika kukutana na wewe. Allahumma barik li fil maut, Allahumma barik li fi liqaik. Umm Kulthum anasema nilikuwa natembea na baba, yeye yuko mbele, mimi niko nyuma. Falamma sami'tuhu dhalika qultu wa ghawtha wa abata araka tan'a nafsaka mundhu llaila. Umm Kulthum akawa analia, anamwambia baba yake, baba, mbona kama unajitangazia msiba, naona kama unajitangazia kifo usiku huu wa leo. Ali mpaka akafika msikitini akaswali rakaa ya pili, Ali hakuimaliza. Ibn Muljam alaihi la'ainullah pamoja na upanga wake akauweka kwenye kichwa, akampiga Ali kwenye juu ya kichwa chake. Wa imama wa aliya wa madhluma. Ali alichokisema ilikuwa neno moja tu baada ya kupigwa upanga, hakubabaika. Alichokisema alisema, fuztu wa rabbil kaaba hadha ma waada Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, nimefaulu na hapa kwa Bwana wa Alkaaba, hili ndilo lile ambalo Mungu na mtume waliniahidi, na amesema kweli Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tahaddamat wallah arkanul huda wantamasat wallah a'lamul huda wanfasamat alurwatu alwuthqa. Jibril akawa ananadi baada ya Ali kupigwa upanga, na sauti wakawa wanaisikia watu, sauti inatoka mbinguni. Nani anayesema? Watu hawatambui. Sauti ikawa inasema tahaddamat wallahi arkanul huda. Leo hii nguzo za dini, nguzo za muongozo zimevunjika. Maelekezo ya dini leo yamefutika. Dini ya Mungu leo imesambaratika. Kutila ibnu ammi al-Mustafa, ameuliwa leo mtoto wa ami yake Mtume. Kutila alwasiyu almujtaba, ameuliwa leo wasii aliyeteuliwa. Kutila Aliyu almurtada, ameuawa leo Aliyu almurtada. Kutila wallahi sayyidul awsiya, leo ameuliwa bwana wa mawasii. Katalahu ashqal ashqiya. Nani aliyemuua? Aliyemuua ni muovu katika watu waovu duniani, hujawahi kuona katika maisha yako. Usiku huu wa leo Bado tunakumbuka Ali damu zilivyokuwa zinamchirizika, ameshindwa Ali kutembea, ikabidi wambebe. Hamalu amira almu'minina ila dar, Ali wenu mnayempenda ikabidi abebwe, anapelekwa nyumbani. Wakanat Zainab wa Ummu Kulthum, Zainab na Ummu Kulthum walikuwa wamesimama wanaangalia, wanasubiria. Allahu akbar. Falamma sara qariban min ad-dar, Ali amebebwa. Alipokaribia Ali karibu na nyumba, kufika nyumbani, iltafata ila aulade. Allahu akbar. Angalia maneno ya kuhuzunisha haya na maneno ya kumliza kila anayempenda Ali. Akawaangalia wanawe akamwambiaje? Anziluni, naomba mnishushe, msinibebe. Wakamuuliza, lima ya amira almu'minin, kwa nini tukushushe na wewe huwezi kutembea? La tutiqu saira ala qadamaik, wewe huwezi kwenda kwa miguu yako miwili, mbona unasema ushushwe? Allahu akbar. Angalia maneno ya Ali, qal inni akhsha an tarani Zainab bihadhihi alhala, mimi naogopa, sipendi Zainab anione nikiwa katika hali hii. Inni akhsha an tarani Zainab bihadhihi alhal, naogopa, sipendi Zainab anione katika hali hii niliyokuwa nayo, damu inantirizika, siwezi kutembea. Ya Amira almu'minin, natamani ungekuwepo Karbala ukamuona Zainab mbele za kaka yake Abi Abdillahi al-Husaini alivyokuwa katika hali ya kusikitisha na hali ya kuhuzunisha. Wa abata wa imama wa Aliya. Muhammad ibn al-Hanafiya anasema usiku huu wa leo Ali aliwakusanya watoto wake akawakusanya watu wote wa familia yake, wa wadaahum, akawa mwenyewe anawaaga, akawa anawaambia mwisho wa yote, Allahu khalifati alaikum, mimi naondoka na waachilieni Mungu ndiye anayeweza kuwaangalia. Ya amira almu'minin, wa huwa hasbi wa ni'mal wakil, Mungu yeye ndiyo anayetosheleza kila kitu. Muhammad ibn al-Hanafiya anasema usiku huu wa leo, tazayada wuludu samu fi jasadi, sumu ikawa inazidi kuenea kwenye mwili wa al-Imam Ali. Anasema hata nadharna ila qadamai wa qad ihmarata jamia. Anasema tukawa tunamwangalia Ali, miguu yake imemvimba, miguu imekuwa mekundu, imebadilika rangi. Anasema fakabura dhalika alaina, anasema tukawa hatuwezi kuvumilia tendo hilo. Aradna alaihi almaakul walmashrub. Anasema tukachukua chakula tukampelekea Ali, tukamwambia baba, naomba ule hiki chakula. Faaba an yashrab, Ali akakataa kunywa chochote. Fanadharna ila shafatai, tukamwangalia Ali madomo yake mawili, yakhtalijani bidhikrillah, kazi yake ni kumtaja Mungu tu, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Alafu akawaita watoto wake mmoja baada ya mwingine, wahidan ba'da wahid, jaala yuwaddi'uhum wahum yabkun, akawa mwenyewe Ali anawaaga, Huku watoto wanalia. Akamwangalia mwanawe Alimamu Lhasan, akamwambia ya Aba Muhammad, ewe Hasan, na kuhusia kheri ya bi ausika khairan bi Abi Abdillah, na kuhusia kheri umuangalie vizuri Abi Abdillahi Lhusain, fa antuma minni wa ana minkuma, kwa sababu nyinyi mnatokana na mimi na mimi ninatokana na nyinyi. Alafu akamwambia ahsanallahu lakumul azaa, poleni kwa msiba mzito utakaowakumba. Na nyinyi vile vile nawaambieni mashia na wapenzi wa Ali, ahsanallahu lakumul azaa, poleni kwa msiba huu mzito. Ala, Ali anasema wa inni munsarifun ankum, mimi leo nakufa. Wa rahilun fi lailati hadhihi, naondoka duniani, naaga dunia usiku huu wa leo. Walahiqun bihabibi Muhammad kama waadani, leo ndiyo nakutana na kipenzi changu Muhammad kama alivyoniahidi. Ya Ali. Anamuhusia mwanawe Hasan, anamwambia Hasan, fa idha mitu ya aba Muhammad, Hasan, mimi nitakapokufa, faghasilni, naomba wewe mwenyewe ndio unikoshe, usiache mtu mwingine akanikosha. Wakafini, na naomba wewe mwenyewe ndio unitie sandani. Alafu naomba uniweke katika kitanda na unichukue mpaka mahali maalum, mahali hapo ndipo mahali nitakapozikwa. Akamuita mwanawe Husain, akhadha yamina al-Husain, akakamata mkono wa kuume wa al-Imamu al-Husain, wajaala yukhbiruhu bima yajri alayhi akawa anamueleza yatakayomkumba Husaini katika ardhi ya Karbala. Katika mambo aliyomueleza alimwambia, kaanni bik, kana kwamba nakuona kwa macho yangu mawili. Kad kharajta min madinati jaddik, umetoka Madina. Kaanni bilhajari yasuku jabinak, kana kwamba naona kuna mtu ananyanyua jiwe anakupiga nalo kwenye paja lako la uso. Kaanni bisahmi lmuthallathi yaqa'u fi sadrik, kana kwamba naona kwa macho yangu mawili unarushiwa mshare unakupata kwenye moyo wako, mshare ambao una ncha tatu. Kaanni bishimri qad ala ala sadrik, kana kwamba namuona shimri amekaa juu ya kifua chako, anakata kichwa chako. Ali akawa anawahusia wanawe. Baada ya hapo akawa anatokwa na jasho. Mwanawe Zainabu akamwambia, aba araka tamsahu jabinak, naona jasho linakutoka. Akamwambia, mu'min anapotokwa na roho, hii ni hali ya kawaida kuiona na kuiangalia. Baada ya hapo Ali akazimia. Baada ya kuzimia akapata fahamu. Alipopata fahamu akawaambia wanawe waliomzunguka, hadha rasulullah wa ammi Hamza, hapa nilipo ninamuona mtume na ninamuona vile vile ami yangu Hamza. Wa akhi Jaafar, namuona Jaafar, naona gurupu la mitume limekuja kunitembelea, na waona malaika wamekuja, na wote wanasema ajil qudumaka alaina ya Ali, Ali njoo kwetu tena, duniani sio mahala pako pa kukaa. Fa inna ilaika mushtaqun, Ali sisi tunakutamani uje kwetu sisi. Thumma adara ainaihi fi ahli baitihi kullihim, alafu akawaangalia wanawe wote, akawa anawaambia astaudiukumullaha jamia, kwaherini nyinyi nyote, sadadakumullahu jamia. Allahu khalifati alaikum, na waachilieni Mungu, wakafa billahi khalifa, Mungu anatosha kuwaangalieni. Alafu akasema Ali, wa alaikumus salamu ya rusulallah, amani we juu yenu enye mitume wa Mungu. Limithli hadha falyamali lamilun, kama hivi na wafanye wanaofanya. Inna Allaha maa alladhina taqaw walladhina hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wacha Mungu na wale wenye kufanya mambo mazuri. Wama zala yadhkuru Allah, Ali akawa anamtaja Mungu muda wote. Yatashahadu shahadataini thumma istaqbala alqibla, alafu Ali akaelekea qibla. Wa ghammada ainaihi, akafunga macho yake mawili. Wamaddada rijlaihi, akanyoosha miguu yake miwili. Wa asbala yadaihi, akaikunja mikono yake. Waqal ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma qada nahba. Thumma qada nahba. Ali akaiaga dunia madhuluma akiwa ni madhulum, shahidan sabiran, akiwa shahidi wa imama. Naomba tuseme wa imama, wa imama, wa Aliya. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Fabakathu aljinnu wal insu ma'ah wa tuyuru aljawi ma'a wahshi albawadi wabakahu almala'u la'ala daman wa ghada Jibrilu bilwaili yunadi. Huddimat wallahi arkanu lhuda haythu la mundhirun fiha wala hadi. Ilahi, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa baraka ya siku hii ya leo na kwa sharaf na kwa utukufu wa siku hii ya leo ya Rabbi, na kwa baraka ya machozi haya yaliyotoka kwa sababu ya kumpenda Mtume Muhammad na kwa sababu ya kumpenda khalifa wake al-Imam Ali, Mwenyezi Mungu tunakuomba, na kwa baraka ya usiku huu wa leo ambao ni usiku wa Lailatul Qadri, usiku mkubwa na usiku mzito, Mwenyezi Mungu tunakabiliwa ni balaa kubwa, tunakabiliwa ni maradhi mazito. Ya Rabbi, ungekuwa leo msikiti huu umejaa unatajwa, lakini watu ya Rabbi wameshindwa kuja msikitini kwa sababu ya balaa ambalo limewakumba. Mungu ya Rabbi, tunakuomba kila siku, lakini dua zetu hazikubaliwi kwa sababu ya madhambi yetu, kwa sababu ya maasi yetu. Lakini ya Rabbi, tunakuomba leo usisikilize midomo yetu wala usisikilize vinywa vyetu. Mungu, naomba umuangalie Ali bin Abi Talib kwa msiba huu uliomkumba, na kuomba ya Rabbi umuangalie Zainab aliyekumbwa na msiba huu. Naomba umuangalie ya Rabbi Ummu Kulthum, wao ndio wanaokuomba ya Rabbi. Hali imekuwa ni tete, hali imekuwa nzito ya Rabbi, nyumba za ibada na misikiti tunaziogopa. Kwa baraka ya shahada ya al-Imamu Ali, Mwenyezi Mungu tunakuomba balaa hili na tatizo hili la korona, Mwenyezi Mungu tuepushie ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, janga hili kubwa na zito ambalo hatujaweza kulitatua, hatujaweza kupata dawa yake, na sisi ya Rabbi kwa umaskini tuliokuwa nao, Mwenyezi Mungu hatuna uwezo wa kufanya lolote. Ya Rabbi, wapi pa kurejea isipokuwa ni kwako.
Mungu tunakuomba balaa hili utuondoshee ya Rabbal Alamin. Tunakuomba ya Rabbi kwa nguvu zako balaa hili uliepushe, ulitoe katika mipaka ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, waliohudhuria hapa wote kwenye majlisi hii, familia zao Mwenyezi Mungu usizionje wala usizipe mtihani huu wa maradhi haya. Mwenyezi Mungu na ndugu zetu ambao hawapo hapa na Watanzania wote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu waepushie balaa hili la korona. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, sisi unatupenda. Yako maradhi mengi yametokea duniani, lakini Tanzania hayajaingia, hayajavuka kwenye mipaka hii. Mungu tunakuomba usiku huu wa leo, balaa hili ya Rabbi litoke katika mipaka ya Tanzania. Balaa hili liondoke ndani ya miji yetu na mitaa yetu, liende kwenye nje na mipaka ya Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya kilio cha Hasan, kwa baraka ya kilio cha Hussein, wale wote waliotangulia mbele za haki, ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma in kanu muhsinina ya Rabbi fazid fi ihsanihim, wa in kanu musiina ilahi tajawaz an sayyiatihim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Tub alayna ya Allah ya Maulana innaka anta tawwabur rahim. Ilahi azuma albala wa bariha alkhafa وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء. أنت المستعان يا الله يا الله يا الله، وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، قريبا كلمح بالبصر أو هو أقرب من ذلك. يا الله يا الله يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين، وعظم الله أجورنا وأجوركم.